Habari ya saizi jamaa. Mimi niwashukuru sana kwanza klabu ya Yanga ikiongozwa na kiongozi wao mkuu wa klabu hii Engineer Hersi kwa kutukubalia kuja kujifunza na kuona maendeleo makubwa ambayo yamepigwa na klabu hii. Katika maongezi yetu tumejifunza vitu vingi ambavyo sisi tunahitaji kuvifanya, ikiwemo jambo kubwa ambalo ni kuhakikisha kwamba mchezo wa ngumi umekuwa, lakini bado mabondia hawajafika viwango vinavyolingana au kuuzidi mchezo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuona namna gani tunafanya ili kusudi mchezo wa mabondia waende kasi sambamba na mchezo na pengine kuuzidi mchezo, wawe wakubwa kuliko mchezo, na hii itaongeza thamani sana ya mchezo kwenye nchi yetu na kuendelea kupeperusha vyema bendera ya nchi yetu kupitia michezo. Kuna pambano kubwa linakuja inaitwa Dar Boxing Derby ambayo itafanyika tarehe 29, tagi la Mama Samia. Tumeipa thimu hiyo ili watu wa ngumi na wenyewe watoe mchango wao katika maendeleo ya nchi yetu kutokana na namna ambavyo serikali imekuwa ikitoa kipaumbele katika kuendeleza michezo. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi, tumepata vitu vingi kutoka kwenye klabu, lakini na namna bora ya kwenda kuandaa mapambano ambayo yanaitwa dabi, kwa sababu wao wameshafanya dabi nyingi, lakini pia namna ya kuwa brandi mabondia. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana klabu ya Yanga kwa kutupokea sisi wadau wa ngumi, na kwa kweli tunategemea sapoti kubwa kutoka kwenye klabu kubwa. Wanachama wenu ni wasikivu na naamini mmezungumza nao hapa, watuunge mkono kwa maana ya mahudhurio yao. Kwa tunaamini kabisa watafanya hivyo wakiamini kwamba sisi ni wanamichezo wenzao na wana kila sababu ya kutuunga mkono, na sisi tunawaunga mkono na tunawapongeza kwa kuchukua kombe. Kwa hiyo naamini kabisa watatuunga mkono kwenye boxing. Mna idadi kubwa ya wanachama na wapenzi na mashabiki. Naamini kabisa kwa hiki ambacho mmekizungumza leo kitatupa thamani kubwa sisi watu wa mchezo wa ngumi. Lakini pia natambua klabu ya Yanga ni klabu kubwa na inaongozwa na Engineer Hersi ambaye ana uwezo mkubwa na upeo mkubwa sana kwenye uratibu, uendelezaji na branding ya vitu vingine. Tunatamani pengine mtatufikishia ombi letu kwake kuona namna gani miongoni mwa makampuni ambayo kwa namna moja au nyingine yamekuwa yakisukuma mchezo wa soka kupitia Young Africans na vilabu vingine na michezo mingine, basi kwa uchache wa muda tulikuwa natamani na yenyewe presence yao kwenye Dar Boxing Derby. Na kwa kulipa uzito huo kwamba miongoni mwa hizo brand kama GSM, kama Haya na kampuni nyingine kama hizo, wakitia mkono kwenye event hii watakuwa wametupa nguvu kubwa zaidi kuliko ilivyokuwa. Na ningependa kusema tu kwamba mgeni rasmi kwenye Dar Boxing Derby ni waziri mwenye dhamana ya michezo, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro. Kwa naamini kabisa na mchango ambao Yanga, mchango ambao haya makampuni ambayo Yanga ikizungumza nayo wanaweza kusapoti, haya makampuni ambayo Engineer Hersi anaweza kuzungumza nayo na kusema bwana, na sisi kupitia ile nembo iliyoko kwenye logo yetu yenye kamchezo pale, na sisi tuoneshe mchango wetu, ingawa hatumo ndani, lakini ni watu ambao ni familia. Tutashukuru sana mkitupelekea hilo. Lakini inaenda kuandaa event ambayo ina mtazamo wa namna yake. Baadaye atazungumza Madam Rehema. Tunatamani safari hii kwenye event ya Dar Boxing Derby lile eneo la VIP na VVIP liwe kweli na lijaze watu maarufu na wachezaji na watu wengine maarufu na wasanii maarufu kama ilivyo mapambano mengine makubwa yanayofanyika huko nchi za wenzetu walizoendelea. Kwa hiyo yeye specifically anadili na kuhakikisha watu ambao watakuja kwenye VVIP na meza zitakazokuwepo siku hiyo wawe ni zile sura ambazo kwa kweli tunatamani tuzione kwenye mchezo wa ngumi, ili hata mtu atakayekata tiketi za VVIP na VIP akae na watu ambao Kwa kweli wanastahili kukaa eneo hilo. Kwa hiyo tuwaambie tu ndugu zetu Yanga ALLY Kamwe amekuwa akitusapoti, hata Zanzibar walinunua meza. Kwa hiyo tunaamini meza itakayonunuliwa pengine au itakayonunuliwa na watu maalum watambue kwamba watakuwepo kweli maalum.
Kwenye meza ya Zanzibar waambie meza ilikuwa shilingi ngapi? Unaweza kujua meza tu 3,000, waambie bei.
Meza ilikuwa ni milioni.
Makofi kidogo.
Kwa hiyo tunaamini kabisa kuna watu ambao safari hii tunatamani zile sura zije ili tusapoti mchezo wetu uweze kwenda mbele. Kwa hiyo maombi yangu yalikuwa ni hayo. Baadaye kidogo tutapata nafasi ya kumsikiliza Rehema atuambie tuna sura za watu gani tunazitamani kuziona, lakini Bakari yuko hapa ni mratibu, atuambie setup ya siku hiyo itakuwaje. Tuwaambie wana Yanga setup hiyo, ili wakisema wanakuja wanataka wakae VIP itakuwaje? Mmekuja Yanga kutuambia, kutuhamasisha tuje kwenye hiyo mechi, lakini itakuwaje? Kwa hiyo nafikiri tupate nafasi nzuri ya kuwasikiliza, lakini pia tutapata nafasi nzuri kuwasikiliza mabondia ambao wamekuja, watuambie, wawaahidi washabiki wenu, wawaahidi washabiki wa Yanga na wapenzi wa Yanga, kwa sababu leo tumekuja nyumbani kwao, lakini pia na wanamichezo kwa ujumla, nini ambacho wanatarajia kukifanya tarehe 29 mwezi huu wa 6 pale viwanja vya Posta Kijitonyama. Asanteni sana.
Achukua picha moja mkaribu story zote. Najua.
Wasifanye hivyo. Habari za mchana ndugu waandishi wa habari. Mimi naitwa Rehema Frederick, wengi wao wananifahamu kama Rehema Visual Lab. Ni mwandaaji wa event lakini pia ni meneja wa wasanii. Niko hapa kuhakikishieni na kuwaalika watu wote tasnia tofauti tofauti tarehe 29 mwezi wa 6 viwanja vya Posta tushuhudie mchezo wetu, kwa sababu ni mchezo ambao unakwenda kutambulisha mabondia wapya ambao tutakuwa nao kwa miaka 5. Wengi tunatamani kuona sura mpya. Kwa hiyo mnakaribishwa sana, lakini niwahakikishie wale ambao watakuwa wamejinunulia zao meza mapema kuwa na wasanii mbalimbali kutoka kwenye Bongo Flava na Bongo Movie. Kwa natamani kuwataja, lakini acha tuiweke iwe baadaye, niwape muendelee kuwa na hamu ya kuwajua, lakini tumejipanga vizuri, wasanii wakubwa ambao tunawajua Tanzania, lakini na wadogo. Mwaliko tunakwenda sehemu mbalimbali, kwa hiyo tuwakaribishe sana.
Asante sana.